Tumekuwa tukimsikia makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Hussein Ali Mwinyi akitoa kauli hadharani kwamba waache wajisumbue, tutawapiga kipigo ambacho hawajawahi kupigwa. Kama chama chako kitakuteua kwa mgombea wa rais, kauli hii unaitazamaje? Lakini suala la pili, kwa bahati katika uandikishaji uliopita mimi nilikuwa miongoni mwa waliotembelea baadhi ya vituo kule Pemba. Tuliona idadi kubwa ya raia ambao walikuwa hawaandikishwi kwa madai kwamba vidole vyao havisomi kwenye daftari, kwenye mashine. Uandikishaji unakuja tena awamu ya pili. Ushindi siku zote ni nambari za wapiga kura. Kwa mara kadhaa umesikika wewe binafsi na chama chako mkilalamika idadi kubwa ya wanachama wenu kwamba hawaandikishwi kwenye daftari na kuna ambao wengi wao hawana vitambulisho na hawapati fursa ya kuandikishwa. Ukichaguliwa kuwa mgombea wa urais, unauonaje ushindi kwenye mazingira ya aina hii? Hakuna watu hawajaandikishwa idadi kubwa, na naamini pengine ni idadi ya wanachama wa chama chako, lakini pia kauli za namna hii hadharani, huoni kama kuna viashiria yaliyotokea miaka ya nyuma kutokea tena?
Katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na hivi vikosi vya SMZ na Tume ya Uchaguzi na Chama cha Mapinduzi. Kwa tathmini yangu, kwa utafiti wangu, ndio unatuletea shida yote hii. Ukikosa uchaguzi mzuri, unakuwa na viongozi ambao yanayofanywa ndo haya mpaka ya kuua wananchi. Una maandalizi ya kuvunja mfungamano huu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na hivi vikosi vya SMZ na Tume ya Uchaguzi na Chama cha Mapinduzi. Kwa tathmini yangu, kwa utafiti wangu, ndio unatuletea shida yote hii. Ukikosa uchaguzi mzuri, unakuwa na viongozi ambao yanayofanywa ndo haya mpaka ya kuua wananchi. Una maandalizi ya kuvunja mfungamano huu.
UK kama serikali ya umoja wa kitaifa. Kutokana na ulichozungumza, ni kama vile serikali tumeshindwa kuwa na serikali ya umoja wa kitaifa ambayo Wazanzibari walitarajia, hasa katika misingi iliyotokana na kikao kati ya marehemu Maalim Seif Sharif Hamad na rais mstaafu wa Zanzibar Amani Abeid Karume mwaka 2009. Sababu unasema mambo ambayo yanaonyesha kabisa, kabisa kama kuna mkwamo. Unafikiri ni nani anakwamisha sasa, hasa kwa uzoefu wako wa miaka 4, ukiacha historia ambayo umetuambia kwa ufasaha? Sisi tunakiangalia hiki na hasa katika mustakabali wa kuangalia kile ambacho mmekipa kauli mbiu ya mwaka wa maamuzi na ukaongezea katika kauli yako mwaka wa ushindi, kwamba nini kimekwama na hayo malengo 11 ambayo umeyataja ya kuinusuru Zanzibar mtayafanya vipi? Hizo lengo la pili, ili kile ambacho vyama vya upinzani vimeshindwa, hata kama vilifanikiwa kushinda lakini kutotangazwa mwaka 95, 2000, 2005, 2010, 2015 na 2010, mara sita tofauti. Tutarajie nini kitafanyika mara ya saba ambacho hakikufanyika kwa mwaka 2025? Mheshimiwa Makamu wa Rais, kuna hoja ya ufisadi. Umeitaja sana ufisadi. Inaonekana si ufisadi wa kihistoria tu. Inaonekana kwa mujibu wa maelezo yako kama kuna tatizo la ufisadi sasa. Na nimekuwa nasikia kauli za viongozi mbalimbali wa ACT Zanzibar wakiliongelea hili. Unaweza kutuambia Watanzania na hasa Wazanzibari hali hii, maana kumekuwa na kelele kama kuna zabuni zinatolewa, kuna kazi zinatenda zinatolewa, kazi zinatolewa pasipo tenda, kwa maana pasipo zabuni, na kumekuwa na taarifa za watu kupata kazi katika misingi au mahusiano binafsi ya familia. Na Mzanzibari mmoja ndugu yangu ambaye nimeongea naye dakika chache kabla ya kikao chako alisema kama kulipata kuwa na uwizi Kabla ya serikali hii ya sasa, basi kulikuwa na udokozi, sasa ndo kuna wizi halisi. Wewe ndiye makamu wa rais, lakini zaidi mwenyekiti wa taifa wa ACT Wazalendo, unatuambia nini Wazanzibari na Watanzania kuhusu hali ya ufisadi sasa katika serikali hii ukilinganisha na serikali zilizopita?
Chama cha Mapinduzi. Lakini sisi, mimi niseme tu kwamba sisi chama chetu kimejiandaa kwa miaka yote, tumekuwa tukiletewa wagombea tofauti na chama na harakati hizi, wananchi wanajua wanakitafuta nini, kwa sababu wao wanajua kwamba hawa ni vibarua tu, contractor ni Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo wananchi wanachokataa ni Chama cha Mapinduzi. Hawa vibarua yoyote watakayemleta kwa wananchi hana salama, hawatamkataa tu. Jabir Idrisa, mfungamano umesema sahihi kwamba kweli pila au walivyosema Marekani, the axis of evil katika uchaguzi ni huu mfungamano wa vyombo vya dola, tume ya uchaguzi na serikali au na Chama cha Mapinduzi niseme. Na sisi tunasema bado hayo yapo kwa kiasi kikubwa. Kazi yetu sisi ni kupambana na hayo, na tunaona kwamba tunavyopambana nayo, lakini hili halitoondoka labda mpaka itakapoondoka Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndio njia yao pekee ya kushinda. Sisi hatupambani na Chama cha Mapinduzi. Sisi tunafika wakati, kwa mfano uchaguzi wa 2020, hata wenyewe Chama cha Mapinduzi walishangaa kwamba ala, tumepata ushindi huu, kama walivyoshangaa kule Tanzania bara. Ndio maana huwasikii kusherekea kama ambavyo hawakusherekea uchaguzi wa 2020 hapa, basi na tumeona kwamba kule Tanzania bara, wewe umesikia CCM wakisherekea uchaguzi ushindi wa 90%. Unashindaje 99% halafu usitoke mtaani ukafurahi? Kwa sababu haukuwa uchaguzi baina ya vyama, ilikuwa uchaguzi baina ya vyama vya upinzani na vyombo vya dola. That's the end of the story. Lakini tunasema na sisi wajibu wetu kutahadharisha kwamba hili tujue kwamba nchi zote hizi sasa hivi Malawi, Zambia, Lesotho, Botswana, Afrika Kusini kwenye Mauritius, Seychelles, mote humo walioshika kuna mageuzi makubwa na walioshika serikali ni vyama vya upinzani. Si kwa sababu ya ujinga wa vyama vilivyotawala kule, ni kwa sababu dunia imebadilika, na hili lazima Chama cha Mapinduzi na viongozi wake na wananchi sote tulione kwamba hii dunia imebadilika, mtazamo wa watu, matarajio ya watu yamebadilika. Kwa hivyo na sisi tunasema mafungamano wao watataka kuendeleza, lakini tunaamini kwamba kwa nguvu ya wananchi kwamba haya mafungamano hayatowasaidia unless waseme kwamba wanataka kuendelea kuiba na kuua watu. Sheikh Mohamed Hamisi anasema umeuliza kwamba Dr. Mwinyi anasema kwamba wache wajisumbue tu, mara hii tuna kipigo cha nini? Kipigo kikubwa. Sisi tunasemaje? Na kule kwetu Pemba anasema kwamba unajua kuna ndege mmoja anaitwa chozi. Akitua kwenye mbuyu basi kwanza ujitikise hivi, akasema sijui unanizuia huu. Yaani chozi anajiuliza huu mbuyu, lakini kitua utanizuia huu. Sasa hayo ni wakati mwingine hulka, lakini tuseme kwamba Zanzibar kuna watu wasanii wakubwa sana na mahodari mafundi wa kudanganya hawa viongozi. Mwaka 95 mnakumbuka Dr. Salmini aliambiwa atapata viti vitano Pemba. Au mshasahau jamani? Viti vitano. Lakini matokeo yake kuna mama mmoja, Mwenyezi Mungu amrahamu, Birufea, akaenda akamwambia, kwani ninavyojua Pemba mimi kule hukuna kiti wala mguu wa kiti.
Mwenyewe baadaye akaja akayaona kwamba kweli kumbe watu ma expert viti vitano kutoka viti vitano ukakosa hata kiti cha diwani. Sasa na hayo sisi tunasema, sisi tunaijua vizuri Zanzibar. Tunaijua vizuri mitaa yake na watu wake na siasa zake. Kwa hivyo hayo sisi wala hatushughulishi kwa kweli. Lakini watu kutokuandikishwa, ushindi utapatikanaje? Sisi tunasema tunaelewa kwamba watu kutoandikishwa, lakini kwanza nikwambie katika hao wanaoandikishwa kwa jina la CCM wengi ni wanachama wa ACT na ni wapenzi wa ACT Wazalendo. Lakini na sisi wenyewe tunafanya juhudi katika hilo, watu ili waandikishwe zaidi. Kwenye hili sisi wala hatujawahi kuwa na wasiwasi ya idadi ya kupiga kura. Nini yetu ni ghilba, lakini si watu. Hatujawahi kuwa na wasiwasi hilo, na mpaka leo hatuna wasiwasi wa jambo hilo. Na lakini tutaendelea kuwahimiza kwamba watu waende kuandikishwa, na hizi ghilba zinazotokea kwenye uandikishaji tumejipanga kuzisimamia zaidi. Tunaamini kwamba tutaweza kufanikiwa pia. Bwana Atanas, kwamba huku tuliwahi kutoa tamko na ni kweli sio tamko tu, lakini chama chetu kilifanya uamuzi kwamba baada ya kutathmini mwenendo wa serikali ya umoja wa kitaifa, nayo ni kutokutekelezwa yote nini tuliokubaliana, chama chetu kikatoa uamuzi wa kwamba tutoke katika serikali ya umoja wa kitaifa. Huo ni uamuzi ambao mpaka leo upo. Tulichopewa kamati ya uongozi ya chama chetu ni kulisimamia hilo. Na katika kulisimamia ilikuwa ni pamoja na kuzungumza na viongozi wote wawili. Na katika mazungumzo yetu na viongozi wote wawili, zipo ahadi ambazo zilitolewa na ambazo tumekuwa tukiendelea nazo katika kusimamia. Hatujafika mwisho katika kuona kauli hizo, ahadi zilizotolewa katika kuyarekebisha yale yaliyotufanya chama chetu kitoe uamuzi huo. Bado tunaamini kwamba muda upo wa kuweza kuyatekeleza, kuyakamilisha yale yaliyokuwa hajatekelezwa, na atakapofika wakati basi tukiona hajatekelezwa bado uamuzi ule uko pale pale. Wakati wote, hata kama imebaki siku moja, basi sisi kwetu sisi hilo tutaheshimu uamuzi wa chama chetu kwa sababu umetokana na wanachama wetu. Mwenyekiti akitangaza nia, wengine sio wataogopa. Sisi kwenye chama chetu hatuna utaratibu huo, kwa sababu mwenyekiti anapotangaza nia anakuwa mwanachama tu, na uzuri wake ni kwamba kura yake ni moja tu, hapati kura ziada kwa sababu katangaza nia ya kugombea. Hiyo iko huru. Ikifika wakati hasa utawaona wale ambao wana nia. Nachoamini tu kwamba wenzangu wananiamini kwamba kazi hiyo naweza kuisimamia vizuri. Kwa hivyo hata ikitokea hakujitokeza, si kwa sababu ya woga, ni kwa sababu ya imani. Na la mwisho, wanasema vyama vingine vimesema kwamba kama hakuna marekebisho ya tume ya uchaguzi basi wao hawatoshiriki uchaguzi. Sisi msemo wetu ni ule ule kwamba atakavyoanguka ndio tutakavomchinja. Tuliwahi kusema kwamba hii ni kama kashata, mkato wote utakaokatwa sisi tutaila, kwa sababu utamu wake ni ule ule. Kwa hivyo msimamo wetu sisi tutaendelea kupigania, kwa sababu hatupiganii maslahi ya chama chetu, tunapigania maslahi ya wananchi, tunapigania amani ya nchi yetu, na tuonekane kweli ni wastaarabu katika kuendesha mambo yetu. Lakini mwisho kauli yetu ni kwamba atakavyoanguka ndio tutakavyomchinja.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.